Usiku wa majaribu. Giza lilipotanda, wanaume watatu walikutana kimya kimya nyuma ya nyumba ya kale ya Mzee Hamisi. Walikuwa ni Hassan, Bakari na Suleiman. Kila mmoja akiwa na jembe na tochi iliyofunikwa na kitambaa ili isiwake mwanga mwingi. Hassan kwa sauti ya chini, "Leo tutajua ukweli. Kama kweli kuna dhahabu, basi kijiji hiki kitapiga hatua." Bakari akatabasamu, macho yake yakiwa yamejaa tamaa. "Na kama kuna roho, basi tuzidi kuwa na nguvu ya kuikabili. Hatuwezi kuishi maskini maisha yote." Wakafika kaburini. Kaburi la Mzee Rashid lilikuwa limevunjika kwa upande mmoja, kama kwamba limepulizwa kutoka ndani. Harufu nzito ikawa imejaa hewani. Suleiman akaanza kutetemeka. "Suleiman, mimi siwezi, kuna kitu kibaya hapa. Angalieni, miti yote ya karibu na kaburi imekauka ghafla." Lakini Hassan hakusikiliza, akaanza kuchimba zaidi. Tofauti na wengine, ndani ya moyo wake kulikuwa na hofu kubwa, lakini tamaa ikawa kubwa zaidi. Mara ghafla, upepo mkali ukavuma, tochi zote zikatumbukia gizani, zikazimika. Wakasikia sauti ikicheka kwa mbali, sauti nzito ya kutisha. Sauti ya Mzee Rashid: "Nilisema